Sio mtu mzuri kwako. Atakupoteza huyu, hana chochote huyo. Sasa nisikilize. Majibu yangu yabadiliki. Wewe utaolewa na Suleimani. Wewe utaolewa na Sule. Simtaki Ibra kwenye familia yetu, sijui umenielewa? Na sitaki kubishana tena. Mbavu mmoja.
Una kiburi sana siku hizi. Nadhani ushamsikia kakako. Si ulikuwa umenionea mimi? Utaona. Pambane na mwanaume.
Siolewi naye sasa.
Na utaolewa. Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Siolewi naye, simpendi.
Na hivyo vyombo uoshe. Kama Ibra ndo anakwambia usi unaosha hata vyombo humu ndani. Utajua hujui.
Ndugu yangu, yote niliyokuambia mimi ndio nayajua mimi, ila kama utakuwa kuna tatizo lolote lile lingine, labda ningependa kukufahamisha. Chochoro ya kwanza, ya pili, ukiingia hapa katikati hapa kuna nyumba, kuna sehemu utaona kuna kigenge hapa na kuna nyumba iko ng'ambo kidogo hapa na ile genge.
Hapo mbele.
Hapo mbele hapo hapo.
Ah, sawa.
Yaani chochote chochote nyingine, yaani hapo hapo kutoka mashine na kuna genge. Ipo hapo hapo nyuma.
Ah, sawa basi nashukuru ndugu yangu.
Asante.
Haya.
Pamoja.
Haya.
Mama, naona mama unapika cha mtume.
Napika cha mtume unavyopenda vya mtume. Kufanya kazi hutaki, kutumwa hutaki, ila
Sasa mama, kwenye swala la wali mama hamna anokalia mkimya.
unakera. Hapana, we nikikutuma hutaki. Kufanya kazi hutaki. Unategemea vya mtume vinatokana na nini?
Ila mbona muda mwingine mama anafanyaga.
Ah bwana wewe.
Sasa tuachane na hayo mama.
Ah. Ehe.
Kuna vitu vya msingi inabidi tuviongee. Mama, unajua nimeongea na Aneti ila hajataka kunielewa wala kunisikia. Sasa nahitaji unisaidie kwenye hili mama yangu.
Mambo tena ya Aneti tena? Kwani nilikwambia nani umuoe nani?
Sasa mama, Aneti mimi ndo mwanamke ambaye nampenda.
Mimi nimekuchagulia Lecho. Umuoe Lecho. Mimi Aneti simtaki katika maisha yangu.
Sasa mama, na mimi sina haki ya kupenda. Sasa nahitaji msaada juu yako kwenye hili.
Aya, unapenda wewe na mimi simpendi, nitaishije?
Utaumiza moyo wangu kunipa mwanamke ambaye mimi sijampenda. Mimi naomba unisaidie basi kwenye hili, usinifanyie hivyo please. Mama yangu.
Mimi simpendi. Simpendi tena, simpendi, simpendi.
Sasa mama, kama unanipenda mimi unashindaje kupenda kitu ambacho na mimi nakipenda?
Nakupenda wewe na mke wako na kuchagulia nitakayempenda.
Mama.
Lakini mimi si ndo mamako. Kumbuka miezi 9. Utake usitake, Lecho utamuoa tu.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Salama.
Samahani, nilikuwa naulizia wewe ndo dada yake Ibra?
Ndio.
Ah, za siku dada.
Nzuri.
Ana nimefurahi kukufahamu. Pia nilikuwa namuulizia Ibra yupo?
Vipi, kwani kuna tatizo?
Hapana, tatizo hamna. Mimi ni rafiki yake Ibra. Tumecheza wote primary, tumesoma wote secondary, tumesoma wote. Kwa hiyo ni rafiki yangu sana. Ndio, kwa hiyo nilikuwa namuulizia kama yupo.
Sawa? Tumeelewana? Umenisikia? Kazi kwako.
Wamama wengine nao tena ameniwahi wakati sitoki na kijana wake.
Kwa hiyo shosti.
Ndio hivyo mimi na nyumbani tena.
Lakini njoo sana mimi nilikuwa naelewa. Ni kwa muda mchache lakini shoga uje basi nyumbani mwae.
Usikose najua
Tunakumisi.
Wewe nyumbani mnanyima hata visosi na koma.
Na nakunyima.
Siji kwanza niache.
Haya.
Haya poa. Shoga yangu. Yaani jana ulivyoniambia yale maneno, yaani sijapenda kabisa, sijapenda. Nimeenda nimemfuata, nimemuuliza. Amenikatalia katu katu. Kadai kwamba wewe unamtaka, ndio umenijaza maneno, umeniambia maneno kama yale.
Yaani mimi namtaka bwana wako wewe, mimi nimtongoze.
Ndio akasema kwamba ulimtongoza akakukatalia.
Sasa iweje mimi nitoke kabisa nao naamini mimi nitoke niende kumtongoza bwanako? Yaani kwa lipi labda kwa lipi? Hata mimi na bwanangu na nani je? Yaani
Yaani unacheka, mimi nakwambia serious.
hamna, sio kama nacheka, sio kama ni mazuri. Mimi yaani sio kwa ubaya. Labda huyo hapo muulize vizuri, labda kuna kitu unaficha. Yaani kaa naye vizuri huyo mzee. Maana sio bure mpaka useme mimi namtaka hivyo hapo. Kuna kitu tena cha msingi.
Haya bwana shoga yangu.
Ah, basi poa, tutajua.
Haya poa, baadaye.
Hapo.
Hey, Suri. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Baby tena? Ila baby, neno baby mimi sitaki. Mimi sio baby yako. Mama hayupo. Oya. Afu wewe.
Hivi mara ngapi nimeongea nawe kwamba sitaki mazoea nawe? Mbona uko unanifuatilia sana?
Sura mimi nakupenda. Yaani mimi sijai chochote ninachokisikia huko nje, ila mimi nakupenda.
Wewe, naomba ufunge domo lako hilo. Nishakwambia kwamba mimi sikupendi. Kuna mwanamke ambaye nampenda anaitwa Aneti na sio wewe.
Sitaki hilo jina la wewe mbwa wako.
Mbwa, wewe ndo mbwa, Aneti sio mbwa.
Ndiyo mbwa.
Naomba ukome kumuita mpenzi wangu mbwa.
Sura jamani. Ah, sikia kitu kimoja tu cha mwisho nikwambie.
Nikusikilize nini wewe? Una kitu gani cha kunishawishi mimi? Nishakwambia wani.
Sure. Sikiliza. Mkaka wewe, unajua ni mzuri.
Mkaka huyo nani?
Si wewe Sure.
Mimi.
Na nywele zako
Mimi nasifiwa na mpenzi wangu Aneti na sio wewe.
Unaniumiza.
Utajua mwenyewe. Kwani mimi nimekutuma uje hapa? Sio jobo zako wewe. Mama sielewani naye hapa sajili yako, Lecho.
Wewe usikilize wazazi wako. Ili ufanikiwe kwenye mambo yako lazima usikilize wazazi wako.
Hisia zangu mama anaingiaje kwenye hisia zangu? Afu wewe na mama sikia. Wewe na mama, wewe kampende mama sio mimi. Sawa?
Sio mimi nikampende mamako na uzee huu.
Na ukalale naye yeye. Si ndio mtu ambaye anakupenda, unastahili naye na sio mimi.
Sio maneno gani haya unaniambia? Unajua unaniumiza.
Maneno nakuumiza mimi? Mimi nakuumiza au unajiumiza? Upumbavu wako na ujinga wako.
Mimi bwana sijali au unaongea.
Unawezaje kumpenda mwanaume ambaye hakupendi wewe? Mbona kwa hivyo? Afu mimi nakuona kichefuchefu.
Jamani.
Unatuharibia haribia tu mood tu. Tupo kwenye stress hapa, Aneti kila siku ananisumbua na anakuja anataka avuruge kichwa changu.
Sitaki uwe karibu na Aneti. Sijui utakuwa umenielewa.
Ndugu yangu nikwambie kitu. Sawa, hoja yako umekuja nayo, lakini unavyokuja kuongea na watu inabidi unakuja kistaarabu, unatumia akili. Watu unaokutana nao si wengine tuna akili nzuri, sawa? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unampenda mdogo wako?
Inaonekana utakuwa unielewi ninachokizungumza. Nasema hivi, sitaki mazoea na mdogo wangu Aneti.
Sawa. Nisikilize. Kama unampenda mdogo wako, mdogo wako ananipenda mimi na mimi nampenda mdogo wako. Kwa hiyo ukianza kumpangia ni mtu gani awe naye, ni mtu gani asiwe naye, tayari utakuwa unamharibia furaha. Na mimi pia utakuwa unaniharibia furaha, utaingia kwenye matatizo ambayo sio yenyewe. Mdogo wako sijakataa kuwa sio mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu, nampenda na yeye ananipenda. Sawa? Kwa hiyo yani sikuelewi kwa sababu wewe ni yani.
Recho mwanangu. Recho. Umehamia wapi hivyo leo? Upo angalia jani moja tangu umefika mpaka saa hizi.
Mbona nashangaa mama?
Tangu lini mtoto kamdanganya mama? Kwamba mimi sijui kwamba leo hauko tofauti. Hapo furaha yako umepeleka wapi?
Ndio mimi nampenda Sule.
Ili kila kitu Sule, Sule, Sule. Huyo Sule anakusaidia nini lakini? Yaani mwanaume mwenyewe kwanza yuko kwao mpaka saa hizi. Analishwa na baba na mama. Hapo umeng'ang'ania Sule, Sule, Sule. Nywele zenyewe kasuka kama za kwako. Haya wewe umesuka na yeye kasuka humo ndani. Nani anajulikana mwanaume nani mwanamke?
Hivyo hivyo ndo nampenda.
Kwamba Sule ndo anakufanya usitabasamu, Sule usile, Sule usifanye chochote, Sule, Sule. Sule ana nini cha kukusaidia mwanangu? Kwa nini usikubali tu mwanangu kaolewa na Mike? Mbona ni mtu mwenye hela zake, ana uwezo.
Yaani mama huyo Mike mimi simpendi. Unajua simpendi? Yaani simpendi kutoka moyoni mwangu, simpendi, namchukia, namchukia, namchukia.
Sasa wewe unang'ang'ania kumpenda wewe mwanaume. Hivi unajua kwamba mwanaume anayekupenda ndio atakayekupa furaha?
Kwa furaha gani? Ndivyo tipwa tipwa vile na minyama nyama tu. Kaa jike.
Kwa sasa hebu niambie, mtu mwenyewe unaambia tipwa tipwa ile. Kumbuka anakupenda lakini.
Sasa upendo wake mimi ananipeleka wapi wakati mimi simpendi? Yaani ule simpendi ule kijana. Simpendi yeye mpaka familia yake.
Ama kweli mapenzi upofu mwanangu, japo macho unayo.
Na ndio nishakwambia, yaani Sule ndo furaha yangu, ndo mwanaume ninayempenda.
Mimi msemo wangu pale pale kwamba Mike ndo mwanaume atakaye kuoa.
Bwana mimi mama Mike simpendi na sitaki hata kumsikia masikioni mwangu mboga yako hii.
Kwamba leo hata mboga hailiwi. Sasa fanya unavyoweza. Nenda uendako, fanya ufanyavyo, lakini hakikisha, yaani nitahakikisha Mike ndio mwanaume anayekuoa. Labda mimi sio mama yako.
Wewe kwa hiyo ndo unatamba kwenye pande za wauni au sio? Oya, namba yako haisebenzi hapa yani. Oya, si tunaishi na wewe, tulikwambia huku usije utaacha ndala. Kwa hiyo kajifanya mwamba. Unatamba mitaa ya watu yani unatamba. Hivi wewe nani wewe? Eti unajikuta nani wewe? Mpaka unakuja unatutambia kishamba kama hivyo eti. Oya mwanangu, yani umeiamsha mizuka. Umeiamsha mizuka mwanangu. Wewe nani wewe? Eh? Ah, shit. Wa boss, nimfanye nini huyu mimi?
Oya. Sikia. George Mwakipesile. So ndo wewe. Vaa, acha ushamba wewe.
Tulia.
Sikia George.
Sikiliza brother, nakusikiliza.
Ah, subiri, subiri, usidakie nitakupiga. Sema nini? Umefuata sana nilichokuambia. Nilichokuwa nakuomba ni hiki. Mimi kwenye huu mtaa mimi ni mgeni. Ushaelewa?
Ndio nakusikia.
Kwa hiyo nahitaji support yako.
Hivi kwani shikana na hawa jamaa itakuwaje? Mbona kama naona mwanga nikishirikiana nao? Potelea pote, wacha nifanye kama wanavyotaka wao.
Jina huyo mbwa wako.
Mbwa, wewe ndo mbwa, Aneti sio mbwa.
Ndio mbwa.
Naomba ukome. Ninakuona
Kwani nimekosa nini jamani? Kwani mimi Mungu umeniumbaje? Mpaka anamtaka Aneti niye ananikataa. Kwani mimi na kasoro gani? Na kasoro gani jamani? Kwani mimi nikoje?
Aneti. Aneti. Wewe Aneti. Aneti.